Hello, good morning, good afternoon, good evening, wherever time you are. Habari ya saizi, habari ya mida huu. Mwalimu Victor Maleo nimekuja tena kwa ajili ya kuongea mambo machache kuhusu finance. Well, uliwahi kujiuliza maswali kwamba kwa nini unafanya kazi? Utafanya kazi kwa muda gani? Na unafanya kazi ili iweje? Basi, karibu tuzungumze machache. Na leo nataka nikuletee somo fupi kuhusu fedha, zile hatua kubwa tatu katika masuala ya fedha. Moja, income au source of income au kipato. Mbili, ukishapata kipato unaenda kwenye hatua ya pili, to maintain the income, au vile vile unaweza ukasema kwa Kiswahili chetu cha kawaida kwamba kuweza kukilinda au kukitunza kile kipato. Alafu cha tatu is to multiply, kukiongeza kile kipato. Hizo ndo hatua kubwa tatu ambazo katika hali ya kawaida ya maisha napaswa kuziangalia ili tuweze kuona namna nzuri ya kuzipitia, au vile vile unaweza ukasema kwamba unaweza ukawa umeweza kufika hatua fulani hivi ya maisha ambayo ni nzuri. Well, nia sio kupata utajiri, kupata hela nyingi, hapana. Nia ni kuweza kuwa na maisha ambayo unaweza kuyasustain, unaweza kuyahimili katika kipindi hichi ambacho Mungu ametujalia kuishi hapa duniani. Hatua ya kwanza ni ya kipato. Katika maisha haya tulionayo, jambo la kwanza kabisa na muhimu ni kuhakikisha ya kwamba unapata kipato. Inaweza ikawa ni kuna chanzo cha mapato. Inaweza ikawa labda ni ajira ambayo unapata mshahara, lakini pia inaweza ikawa ni biashara ambayo unapata faida. Inaweza ikawa ni combination ya hayo mawili, lakini vyovyote vile kuwe kuna sehemu fulani hivi kuna chanzo cha mapato au cha kipato ambacho unakipata, na hiyo ndio hatua ya kwanza. Katika hili kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayaona au tunaweza tukayapitia au tunaweza tukayaongelea ambayo mtu anapaswa kuyaangalia kwa umakini ili uweze kuwa na hali fulani ambayo unaweza ukasema sasa naweza kuwa katika hali ambayo tunaweza tukasema niko sawa au sawa sawa. Moja ya mambo ambayo ni makubwa sana ambayo unatakiwa uangalie ni matumizi uliokuwepo nayo au mahitaji uliokuwepo nayo, ambayo kutakuwa na matumizi, kuna mikopo, kuna mambo mengi sana. Shida ambayo inaweza ikawa inawakumba watu wengi, moja, kuna watu ambao hawana kabisa chanzo cha mipato, hawana kazi, hawana ajira, hawana nini. Inaweza ikawa ni moja ya shida. Lakini mbili, ambayo ni ngumu sana, wengi ambao wako kwenye ajira au hata biashara na wanapata mshahara au faida fulani, huwa haitoshi. Na hiyo inaleta frustration kwa watu wengi, kwamba akitizama mahitaji aliyonayo akalinganisha na kipato, mara nyingi sana mahitaji yanakuwa mengi kuliko kipato. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo pengine linahitaji kufanyiwa kazi, na pengine sitaweza labda kuliongelea katika hii klipu hii ndogo, itahitaji labda tuwe na session kubwa ya kutosha. Lakini all in all, kubwa katika hili ni kwamba wengi wanakuta wana tatizo la kipato. Hilo linaitwa income problem, tatizo la kipato. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo unapaswa sasa tuangalie namna ya kulisolve au kulitatua, ni kutatua hicho chanzo cha mapato kiwe kinatosha. Wengi sasa hivi kwa maisha tunayoishi, utakuta kwamba unahitaji kuwa na vyanzo viwili, vitatu mpaka vitano vya mapato ili kuweza kukaa katika hali fulani nzuri ambayo inaweza ikakuwezesha kuhimili. Ukishatoka hapo na kuona kwamba umekaa vizuri, then tunaweza tukaenda kwenye hatua ya pili, na hiyo hatua ya pili ni hatua ambayo tunaita ya ku maintain the income, kuweza kulinda kile kipato ulichokipata ili kisiishe, ndio maana kubwa. Na katika hii kuna mambo ambayo nafikiri tunapaswa kuyafanya, na kubwa kabisa ni kutengeneza budget au kuwa na budget. Budget ni mpango tu, na kuwa na mpango au kuwa na budget haimaanishi kuwa mchungu kwamba usiwe mtumiaji Haimaanishi usitumie hizo pesa, hapana. Inamaanisha ya kwamba kufanya matumizi kulingana na vipaumbele. Kwa hiyo tutaweka vipaumbele ya namna ambavyo pesa unayoipata itatumika. Ndio maana halisi ya bajeti. Kwa hiyo bajeti, wataalamu wanasema ni working tool, ni kifaa ambacho tunakitumia kutuwezesha kufanya matumizi mazuri na matumizi sahihi. Katika kuweka vipaumbele, kwa wale ambao wana imani kama ya kwangu, huwa tunaamini unaanza kwanza kutoa fungu la 10 na sadaka, afu ukishamaliza, kitu kinachofuata hapo kikubwa ambacho napenda kusisitiza ni kutenga pesa fulani kwa ajili ya kusave, kuweka akiba. Tunatakiwa tuweke akiba kabla hujaanza kutumia hizo hela, na ndio ambalo jambo kubwa ambalo kila mtu anapaswa alitizame, kwa sababu siri kubwa ya mafanikio ya jambo hili liko kwenye kuweza kuweka akiba. Sasa utaona kama nilivyoongea kwenye hatua ya kwanza, kuna watu wanashindwa kabisa kuweka akiba. Sababu inaweza ikawa kwamba hawajawa na mpango, hawajaweka budget wala priorities, lakini kuna ambao wanafahamu haya yote ila wanashindwa kwa sababu hawana pesa ya kusave. Hapo sasa ndio utaona ya kwamba wengi wana tatizo la kipato ambalo nimeliongelea kwenye hatua ya kwanza, income problem. Kwa hiyo una solve income problem ili uweze kupata hela ya kutosha kuweza kusave. Hiyo ndio principle kubwa ambayo ni muhimu sana tuweze kuizingatia. Then ukishaweza kuweka tengo la saving au la akiba, then zinazobaki, bado niko kwenye hatua ya pili, unaweza ukazitumia sasa kulingana na mpango ambao ni mzuri na mahususi. Na hapa namaanisha kwamba kuna kuwa na needs na wants, kuna kuwa na mahitaji na matakwa. Unaanza na mahitaji, yani yale mambo muhimu, alafu kama kuna ile inabaki ndio unaenda kwenye matakwa ambayo sio muhimu sana, lakini ni vitu ambavyo unaweza ukavihitaji kuvifanyia kazi. Ukimaliza hapo ndipo sasa unaenda kwenye hatua ya tatu. Hatua ya tatu ndio kumultiply income. Maana yake ni kwamba kile kipato ambacho ulikuwa umesave kwenye hatua ya pili, ile hela ambayo umeisave kwa kipindi fulani, lakini pia tutakuwa na somo vizuri ambalo litaelezea namna ya kwenda ndani na kuweza kufika huko. Hiyo hela ndio unaichukua unaenda nayo hatua ya tatu kumultiply. Multiply maana yake ni kwamba kuiweka pesa yako kwenye mzunguko ili iweze kuzalisha. Principle inasema au sheria hapa inasema ya kwamba kama hutaiweka hela yako kwenye mzunguko, hiyo hela itaisha. Hata kama utasave kwa muda mrefu kiasi gani, huwa zinaishaga. Njia nzuri sana ya kuweza kuvuka hapo na ufanikiwe ni kwamba ukishaweza kusave kwa kiasi fulani, kwa kiwango fulani, chukua hiyo hela yako ingize kwenye mzunguko ambao ule mzunguko utaendelea kukuzalishia. Sasa mzunguko au multiply maana yake nini? Nazungumzia kuwekeza katika maeneo fulani fulani ambayo yanazalisha faida kubwa na kwa muda wa kutosha. Unaangalia maeneo ambayo ni mazuri ya kuwekeza vizuri kabisa, ambapo yatatoa kitu wanaita gawio au interest kwa maana ya riba kwa kiwango fulani, ambapo ukiweza kuingiza huko kwa muda wa kutosha, wakati unaendelea pia kufanya kazi na kurudia mzunguko huu hatua ya kwanza mpaka ya tatu kwa muda wa kutosha, basi itafika mahali ile pesa unayoipata kama gawio, yani dividend au interest au yani riba kutoka kwenye hizo maeneo ambayo tumefanya investments, basi itakuwa ni kubwa kiwango cha kukutosha wewe kuhimili au kutumia matumizi yako ya kawaida katika maisha unayoishi. Na hapo ndio utakuwa umefikia ile hatua tunayosema ya kwamba unaweza ukapata kipato ukiwa umelala usingizi. Yani the dividend, ile dividend, gawio linalotokana na investments linaweza likawa kiwango kikubwa cha kutosha kabisa kukutana na mahitaji yako yote ya kila siku bila yenyewe kuisha. Na hiyo ndio hatua ambayo ni ya juu na nzuri ambayo tunatakiwa tuweze kuifanya au kuifikia ili tuweze kuwa tumefikia ile level tunasema tunahitaji kuwa na passive income ya kutosha ili tuweze kuhimili maisha yetu ya kila siku. Halo, mimi naitwa Mwalimu Victor Maleo. Je, unafikiri haya ni masomo ungeyahitaji zaidi? Karibu kama una maswali katika eneo lolote kati ya hizi tatu au yote, tunaweza tukawasiliana au tunaweza tukawa na muda mzuri wa masomo haya ili tuweze kupeana taarifa nzuri, elimu, utaalamu wa namna ya kuyafikia. Asante sana.